Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama na kurudi salama, ingawa safari ilikuwa ndefu kidogo, tumetumia siku nyingi kusafiri kulikoni kucheza, lakini tumerejea salama na wachezaji wote wako kwenye afya nzuri. Jambo la pili ni kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya mchezo marudio baada ya mchezo wa awali, na tumejiandaa tukiamini kwamba au tukijua kwamba tuko nyuma kwa goli 1-0. Kwa tuko nyumbani kujaribu kuhakikisha kwamba tunarudisha matokeo yale na kupata matokeo mazuri zaidi ambayo yatufanya tusonge mbele kwa ajili ya mechi inayofuata.
Kwa aina ya maandalizi ambayo mmeyapata baada ya mchezo wa kwanza pale Mauritania, kupata nafasi pale Dakar Senegal na kisha hapa nyumbani, unayaona kwamba kuelekea kwenye mchezo wa marudiano hapo kesho uko tayari?
Tuko tayari kwa sababu cha kwanza matayarisho ya awali tulifanya tukiwa hatujui ubora na udhaifu wa timu pinzani, lakini faida ambayo tumepata ni kwamba tumecheza mechi na tumeweza kuona ubora wao uko wapi na madhaifu yako wapi. Kwa hiyo matayarisho yetu muda wote yalikuwa yakilenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuona ambazo zilikuwepo kwenye mechi ya awali, lakini kuboresha yale ambayo tunaamini yatatupa matokeo mazuri. Baada ya mchezo ni kweli tulifanya mazoezi nchini Senegal kwa kipindi kimoja na tumerejea Tanzania, tumeweza kupata siku mbili nyingine za kuweza kufanya mazoezi na leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Lakini kwa upande wa mbinu na ufundi tuko vizuri, tunaamini kabisa kwamba tutafanya bora zaidi ambapo tumefanya kule ugenini kwenye mchezo wa kwanza.
Swali kwa kocha.
Kwanza mpira sio mchezo wa historia hivyo, kwa maana kwamba kwa kuwa timu moja unaifunga kila siku basi hata siku ikileta timu yake B utaifunga. Hapana. Kwa hivyo mpira mchezo wakati tumekuwa na nafasi ya kuwafunga Sudani tukawatoa, lakini pia Sudan tumeshawahi kuwatoa wakiwa wametufunga nyumbani kwetu. Sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata mchezo mwingine unaokuja mwezi wa 12 na hatuwezi kupata mchezo bila kuwatoa Sudan. So wachezaji wanafahamu kila kitu, tumejiandaa vizuri na naamini kabisa kwamba kazi yetu kubwa ni kuvuka ambayo tuliifanya kule Mauritania.
Mwingine? Yes, Shomari.
Asante sana. Kwa bahati mbaya bwana, nimekuwa napata tabu sana kujaribu kuwaeleza Watanzania kwa sababu sisi tumekwenda kucheza mechi Mauritania, kwa bahati mbaya mchezo haukuonyeshwa. Kwa hiyo nini kimetokea kule, sisi ndio ambao tumekiona. Lakini wakati mgumu ni kwamba nawezaje kukuambia tumefanya vizuri wakati tumefungwa? Lakini naamini kabisa na hata wachezaji wangu tukikaa tunazungumza kwamba tunasikitika sana Watanzania hawakupata nafasi ya kuona hii mechi. Kama mngeiona hiyo mechi ambayo tumecheza Sudan na huko Mauritania, naamini kabisa kwamba leo mngekuwa na maswali mengine ya kuzungumzia. So kwa the way ambavyo tumeperform kule, kazi yetu kubwa sisi ni kuhamisha performance na kuileta hapa. Lakini pia tumefanya vikao kadhaa na wachezaji. Tumewaambia hili jambo ambalo linazungumzwa na linaonekana na mizizi Tanzania kwamba timu za Tanzania especially Taifa Stars imekuwa haifanyi vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwepo ni kuhakikisha hili jambo haliwezi kuwa endelevu, haliwezi kuwa ndio slogan ya Watanzania kwamba Taifa Stars haifanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Naamini tukiweza tu kuhamisha performance ambayo tumeifanya Mauritania kuileta hapa, kila mmoja atastajabu kile ambacho kimetokea kule. Kwa hiyo niwaambie kwamba kila wakati nimekuwa nikiomba Mungu kwamba vijana wangu waendelee na hiyo slogan iliyokuwepo na wanafahamu hilo jambo ambalo lipo, na kesho naamini kabisa kwamba mtaiona Taifa Stars tofauti kabisa katika uwanja wa Mkapa.
Wengine?
Majeruhi kwa wachezaji ambao walishiriki mchezo wa awali wote wako vizuri, kwa maana ya kwamba aliumia kwenye mchezo ule Ibrahim Ame, lakini tayari amerecover na ameanza mazoezi. Mchezaji ambaye tulimkosa kabisa kwenye timu yetu ni Valentino Mashaka ambaye alikuwa kwenye safari ya timu lakini hakuweza kushiriki mchezo ule wa awali. Kwa hiyo tayari tangu mchezo wa awali yeye hayupo sehemu ya timu kwa kuwa alishindwa kucheza. Lakini wale the ambao walicheza mechi ya kwanza wote wako timamu kwa ajili ya mechi.
Wengine kwa kocha? Memo.
Kwanza mimi nipende kusema kwamba sisi ambao tupo na hii timu tumeteuliwa kwa ajili ya kufanya vizuri. Ndio jukumu ambalo tumepewa. Sasa iwe inavyokuwa ni lazima tufanye vizuri kwa sababu ndio jukumu letu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuaminisha Watanzania kwamba tutafanya vizuri wapi. Ndio maana nimesema inawezekana mechi ya awali kama watu wangeiona yenyewe ingekuwa ni sehemu ya kumotivate watu kuona timu yao iko namna gani. Lakini waahidi kwamba tutafanya vizuri, tumejiandaa kufanya vizuri, wachezaji wako vizuri, wana morali ya hali ya juu kabisa na naamini kabisa kwamba watafanya vizuri. Kwa kazi yao wao ni kutimiza jukumu lao, kuwa sehemu ya historia ya hiyo timu, kuweza kushinda mchezo wa nyumbani na kusonga mbele.
Mawili ya mwisho kwa kocha, kama yapo kuhusiana na mchezo wa kesho. Tumeridhika. Baadaye tukitoka hapa tuende kwenye vijiwe tena huko. Kocha si nini yuko hapa.
Majibu pia yapo.
Niulizie swali ambalo mlikuwa mnaniuliza sana.
Sasa.
Kuna wachezaji walipewa fursa ya kwenda kutumikia klabu zao na kisha kurejea kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kuna mchezaji mmoja alishiriki mechi iliyopita, lakini kwa sasa hivi yupo kambini na timu yake kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni leo, mchezo wa leo kati ya Yanga na Azam. Lakini mchezaji yule atarejea kambini baada ya mchezo, na sababu ya kumpa hiyo ruhusa ni sababu ya msingi sana. Kama mlikuwepo hapa wakati nataja timu kwa mara ya kwanza, kuna baadhi ya wachezaji niliwataja kwenye kile kikosi, lakini kwenye safari ya timu na mchezo husika hawakuwa sehemu ya hicho kikosi. Na mchezaji ninayemzungumza hapa sikumtaja kwenye kikosi, lakini baadaye amekuwa sehemu ya hicho kikosi. Ni kwa sababu kumekuwa na mawasiliano na club kulingana na uhitaji kwa wakati, na kama tuliongea tunahitaji timu ziendelee kucheza na kanuni inazuia wachezaji watatu. Kwa hiyo tulimruhusu mchezaji huyo kwa sababu maalum. Tuliwaruhusu wale wawili wakarudi kwenye klabu yao na tukamwomba huyo mchezaji mmoja kutokana na nafasi ambayo anacheza na uhitaji wa mbinu tulizozitumia kwa ajili ya mechi husika. Kwa hiyo ilitokea hiyo scenario ya Saadun kujumuika kwenye hiyo timu na baadaye akarejea kwenye klabu yake.
Asante kocha kwa maelezo mazuri.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka site. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.